Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Chama cha Mapinduzi katika ngazi yoyote ile tushiriki kikamilifu. Ofisi zetu, mashina yetu yawe kimbilio la Watanzania. Wananchi kwa kawaida wana imani kubwa na CCM. Kwa hiyo tusiache kazi hii ikaendelea kusimamiwa na serikali. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wamejitahidi sana kusikiliza kero za wananchi. Mimi natambua migogoro mbalimbali. Ukiniambia Situbwike naijua, Kabage najua, hifadhi huko Sitalike najua, lakini mengi yako mahakamani, na mimi siwezi kuja kuwadanganya nikaja hapa nikaambia lete na jambo lolote lililoko mahakamani. Uongo. Sisi tunaamini katika utawala bora, tupo tayari kushughulikia kero za wananchi ambazo hazijaenda mahakamani. Na kama kuna mwananchi yoyote anaona kwamba leo kwa kweli mkutano huu hatoweza kulala mpaka awasilishe kero yake, sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari, lakini iwe kero kweli, isiwe fitina, isiwe kero ya mchongo. Narudia, iwe kero ya kweli, isiwe kero ya fitina au ya mchongo.
Imeenda.
Kwa hiyo msije tukaondoka ukasema wale jamaa wamekuja kuimarisha tu chama, wanaeleza ilani, hawatupi nafasi. Tupo tayari. Kama kuna mtu ana kero tena eneo hilo, wenzangu wameniambia Makala lishughulikie, wewe bado wa moto moto umetoka serikalini. Niko tayari. Kwa hiyo baada ya hapa nitashuka pale, mimi niko tayari kuwasikiliza. Mko tayari? Mbona siwaoni? Mko tayari au kero hazipo? Zipo eh? Basi nafungua kliniki pale.
CCM safi, mambo yetu safi, ndo maana wanatugasi.
Haya.
Hii ni Bugoma TV. Habari.